Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto anaenda kupatwa na msisimuko ama mshtuko mkubwa sana tukielekea 2027. Kuna video ambayo iko hapa ya Rigathi Gachagua akipatia warning wanamlima. Wale wote ambao hawatakuwa ndani ya DCP wanaenda kuachwa nyuma. Tusome katika historia na tuache kiburi, kwa sababu unakumbuka wakati wa UDA, wale ambao wote wako ndani ya UDA kule Rift Valley na kule Mlima Kenya, wengi waliwachwa nyuma. The same same hivyo ndio kitafanyika. Na haikujarisha wakati ule Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa president na aliweza kushika Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio, wakati ule mkubwa wa upinzani ambao alikuwa anajulikana, wote waliwachwa nyuma ama kikawaramba ukitaka. So the same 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 way ameweza kutoa declaration akiwa kule North, Murang'a North I think so, na ameweza kusema ya kwamba wale viongozi wote ambao walisaliti mlima wanaenda kuachwa nyuma. Sikiza hii video tunapoendelea.
Ndĩrenda athuri kũmũria na gĩtĩo mũcemanie mũhĩtũkie declaration ya kũingata mũndũ ũcio. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Kaĩ nda yaku ĩigana atĩa? Kaĩ ĩkũiganĩra mbeca cigana? Wendie rũrĩrĩ, ũrarage ũkĩnyua njohi ũkĩhũraga ngita, wendetie rũrĩrĩ ũkendia andũ a Gatundu North. Ciana ici nĩ ikũiganĩra nda yaku? We ũtuĩkĩte ũ atĩ wĩra waku nĩ kwendia rũrĩrĩ, atĩ mũtindage kwa Ruto mũkĩmũhũrĩra rũhĩ akĩbanga ũrĩa kũnina nyũmba ĩno itũ. Rĩrĩa arabanga kũnyitithania ndũrĩrĩ itũhang'ĩre ũrĩa igũtũhũra, nawe ũrĩ hau ũkĩmũturĩria maru ũkĩmũhũragĩra rũhĩ. Na inyuĩ nĩ ndũkuona na inyuĩ nĩ ndauga na nĩ ngwenda kuga nĩ mũrathikĩrĩria andũ aitũ, nĩ tũraiguithania mwĩ gũtũ. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ ũyũ ndĩ Gatundu North nĩ twatangatha mbara nendia a rũrĩrĩ nĩgetha tũhonokie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Nĩguo nĩ twarekanĩra ũguo, nĩ twarekanĩra ũguo. Andũ acio nginya marehe mbeca macakaya mũkamacokeria, nĩguo, tondũ mbeca icio ciĩna thakame ya Gen Z. Mbeca icio cia Ruto na Mr. Yes Sir nĩo moragire ciana citũ cia Gen Z. Mbeca icio nĩcio maramũrehera na ciĩna thakame, nĩ mũgũciĩrega. Niĩ ngwenda kuga ngĩrĩkia, andũ a Gatundu North, nĩ ngwenda mũndeithie. Nyũmba ĩno ndingĩmĩhota ndĩ nyiki, nĩguo ndingĩmĩhota ndĩ kĩ mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ, mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ. Mbara ĩno ndĩrarũa ndĩ nyiki, ndĩ na andũ anini mũno. Nĩ mũkũhe mũmbunge wa kĩama kĩa DCP, nĩ mũkũnjarĩria mũtongoria mwega ũtangĩendia andũ a Gatundu North, ũtangĩendia rũrĩrĩ. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũhe mũmbunge wa kĩama kĩa itanahe ambunge?
Sasa kitaumana pale ambapo hizi vyama vyote vitakaa chini na kutoa sasa muungano wa vyama ambavyo vinaenda kutoa William Samoei Ruto 2027. So watatoka na kitu fulani, DW something, yani DCP. Sasa watoe kale ka D, waeke Wiper, waeke akina Kalonzo, akina Wamalwa. Itakuwa ni muungano ambao utaweza kutoa William Samoei Ruto 2027. Na ile campaign ambayo imeanza, unaona kabisa saa hii ndio wameanza campaign. Last weekend ilichacha kuchacha. Na ukiangalia zile rally ambazo walifanya tu siku mbili kule Ukambani, ukisikia jinsi ambavyo wanazungumza, au watu hawana jokes, na Wakenya wako na nia moja tu, ili Kenya iweze kutengenezwa ama kurekebishwa. Agenda ni moja tu kwa watu, ni kutoa William Samoei Ruto. Sikiza hizi video za hizo rally na uweze kuweza kuelewa kwa undani.
There is enough space for all of us. But the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza, kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi. Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini?
Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hawa watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie ajenda. Wewe panga ajenda yako ya wizi, panga ajenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na ajenda, na ajenda ya kwanza ndio Kenya iboreke, ndio kazi iendelee, ndio Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics.
Mweyase wenge mweyaine mseo na mavinda onde andu aitu muriega. Hapa ndio Matuu, hapa ndio Matuu. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Ati mnasema nini? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe mtu bure. Harambee! Harambee! Wakamba mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins, kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mmetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ili amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wa madharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa, na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwa na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu kiongozi na mumshikilie nyumbani.
Na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amwache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombe ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume eh? Ni msukume? Ni msukume? Huyu Kasongo tutamsukuma. Na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya. Na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza majenzi, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi, nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Matuu hoye! Matuu hoye! Mimi nikirudi nyumbani nisema mko sawa? Tuko pamoja. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hapana, hapana, mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Dawa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 8. Si ndio? Si ndio? Harambee! Harambee!
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.